Msichana namjua ni Shiro.
Anaitwa Shiro, si ndio?
Yeah.
Unajua jina yake ni Shiro.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa unajua mama yake jina.
Mama yake anaitwa Ann.
Wanatoka wapi? Okay, hi guys, manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you manze, tumefika. Nasikia huku ndo kwa kina Shiro, but lazima tufike tupimie pimie weather kidogo, yani tupimie pimie maeneo iko namna gani. So tumefika, tumeambiwa ni hiyo gate ya huko mbele, si hapa, ni huko mbele kabisa. Na tumeona madoki zimelala hapo. Madoki ziko hapo.
Na niliwauliza kama kuna dogi.
Na mliuliza kama kuna doki, Marcus akasema oh sijui nini. So Marcus, hebu tujue venye tutacheza juu tuko mbali. So kurecord, chezea kamera chini kwanza until tufike huko tuone kutakuwaje. So my people, my true fan, pray for us man. Tuingie tu pole pole tu. Tuingie tu pole pole tu tukiendanga.
Twende nalo pole pole.
Beki nikuuliza maswali. Mbona unapenda kusmile?
Mimi, it's my weakness. I don't know why. I have smiley face.
Your weakness is to smile.
I love smiling. Hata huwezi jua nikiwa na shida. So ukiona sasa nimekasirika ndio mimi nawekanga stone face. But kasi
Oh, pia unaekanga stone face.
Kuna saa sasa sitaki nonsense, mimi niweka stone face.
Utakangi nonsense.
Ai, kuna saa zingine Unajam.
Sasa hii. Sasa hii acha kutaka nonsense.
Asai niko poa, ndio unaona tunaenda poa hii safari.
Hiyo dogi inakuja kukuuma.
Haya, mimi Marcus ni Beki nilikuuliza mambo.
Hii dogi inakuja kuuma Beki. Inashughulika ni hizi.
Inarudi iko nyuma.
Niulize ni geti gani?
Alisema tukiingia kuna geti ingine ya kwanza. Sasa tumeingia kuna Sasa ni hii gate.
Tukiingia kwa hiyo main, kuna ingine ya kwanza. Imefunguliwa.
Hebu wewe tangulia Kito.
Kuna dogi imetupita hapa. Kumbe ilikuwa inakuja kutokea nyuma ndo zingine ziko mbele.
Tunaingia kwao inatukamatia huko.
Tusiogope, tuingie tu inakuja wewe. Lakini baadaye ni
Kwani sisi tuko na ubaya gani Kito tunaogopa?
Baadaye tunaogopa ni nyinyi ingieni kwa. Mimi niangalie kamera.
Mimi ndio niko kamera wewe mnajua.
Kito anaturuka. Beki utapewa uji moto kwa uso utaona. Ona Beki.
Kina kimbele mbele na kwa wenyewe. Hii bwana kuna mtu kweli.
Acha mimi niwaangalilie nyuma kaa ni kuzuri. Mimi ninaangalia nyuma. Mimi naangalia nyuma.
Cheki eh. Kito. Hata kama hakuna mtu ni kama yuko mbali juu angalia kuna maji ni kama amekuwa
Ni kama mtu amekuwa anaoga hapa saa hii, lakini hakuna mtu sofa.
Hadi kuna sahani hapa na kijiko.
Beki ameona tu sahani na kijiko.
Niko njaa.
Sasa tutafanya aje?
Tungoje.
Tufanye tungoje.
Na hii place imetulia. Huku ndio kunakuwa na vurugu.
Ingekuwa huko hivyo kwetu, ingekuwa nabeba hii kaa gym. Si ndio?
Yaani mtulie mngoje. Kaa chini. Kuna uzuri wa mwanaume unaweza kaa mahali popote.
Mimi sasa siwezi kaa mahali popote.
Tukae chini.
Tumechoka wallahi.
Siwezi kaa mahali popote. Hadi leo nikae kama Beki. Anasimama. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. Sasa unasema
Tunangojea watu ama?
Huku kama hauna mbio nani? Kuna venye nilivaa Kipchoge. Huku mbio ziko huku.
Lakini place imetulia.
Leo kumetulia vizuri.
Hata nashindwa hii kelele ni kuanga.
Imagine. Kuna kwa kelele na huku. Oh, yenyewe msichana amesema tunapigana. Huku wanakaa wanapigananga.
Mitungi ni silaha.
Pia umeona hizi mitungi ni kama wanapigananga.
Kitovu chafuka huko nyuma.
Nimechafuka nyuma.
Unaweza kuwa unaongea hivyo kumbe mtu ako juu ya mti.
Walai.
Hii ni kamera ama ni taa?
Hmm?
Ama CCTV ama ni taa?
Iko wapi? Eh, kuna CCTV. Sita, hiyo ni CCTV iko hapo inawaona. Hii umekuja kwa wenyewe kuona hiyo ni taa ama ni CCTV? Hiyo ni taa. Si CCTV, ni taa, si CCTV nimeziona kilia.
Kuna nguruwe zinapigana.
Beki by the angalia kama kuna mtu huko. Kuna mtu huko?
Kuna nguruwe mingi.
Wewe wachana nguruwe za wenyewe.
Kai gai gai, era ni nguruwe mingi. Kai gai.
Nani wachana vitu za wenyewe?
Kai gai gai, huko hata ni nguruwe.
Ah ah, Beki toka huko. Marcus.
Wewe pia unataka kuona.
Wewe kuja uone.
Unataka tu kuona.
Msifanye hivyo, tuko kwa wenyewe nani? Kaeni huku tuko kwa wenyewe haki. Beki toka, tuko kwa wenyewe nani? Mnafanya nini huku? Ah. Bana, mna misbehave tafadhali. Beki chukua kitu kaa hapa chini.
Hata naona hadi pale kuna shimo, hata kuona ni shimo ya nini.
Beki mmesikia kuna kwanga na kelele.
Wacha nione hiyo shimo.
Kuona nguruwe tumeiba, tujaiba nguruwe.
Eh, alafu Cheki pale kuna shimo, nataka kuona ni shimo ya nini.
Mnasikia kuna kwanga na kelele nani?
Eh? Si hakuna mtu, si unaona
Haya.
Unajua cheki, ukienda mahali lazima unaangalia area venye iko.
Wewe wacha.
Wanaweza kutoa mbio ujue anaweza pitia hapa.
Upitie kwa gate.
Na kama amekujia kwa gate.
Ai, lakini ai, nyinyi wanaume wote ai, hakuna kitu inaweza fanyika.
Unajuaje umetembea na waoga?
Ai.
Wanaume wote si sehemu. Kama Marcus.
Nataka namwambia shalom shalom.
Au unamuelewa jia macho ile? Au
Beki.
Mimi nawaambia mimi ni mgonjwa.
Beki.
Ona, nawaambia mimi ni mgonjwa mnisamehe.
Beki tafadhali. Beki. Beki tafuta kitu ukae chini. Tuko kwa wenyewe, kuja hapa.
Kuja wapi?
Kuja ukaa hapa. Kuja ukaa hapa. I'm a gentleman.
You are a gentleman.
Mimi nataka tu agree kitu kimoja hapa. Sababu ni moja, acha niwaulize kitu kimoja. Tufanyaje? Tuko tumekuja kama akina nani? Swali. Tuko tume wewe wacha kushout.
Aya, first of all, tunaficha kamera. Tunaficha kamera. Shout. Eh? Kamera inaonekana.
Ama tungeficha tu kamera mahali by the.
Unajua
Tuifiche. Usijue kama kuna kamera.
By the way, wasijue tuna
By the fanya hivi. Marcus, acha niangalie mahali tufiche kamera. Na hiyo umekuja na idea fiti.
Kuja kama akina nani? Tunajiintroduce kama akina nani? Tunajiintroduce kama akina nani?
Watu wa chanjo.
Watu wa chanjo.
Na polio vaccine.
Aya. Tunafanya research. Mwambie tunafanya research, si ma students, ndio? Tunafanya research ya environment what? Vitu kuhusu na environment, ndio?
Exactly.
Nasema tu exactly. I don't know. Ndio ma
Mimi akili yangu haiko hapa hivi.
Iko wapi?
Najaribu kuimagine mtu mwenye anaweza ingia hapa hivi.
Bekio, Bekio.
Hiyo jina, enda change jina. Hiyo jina. Eh, nini nakubamba? Wewe Otis. Otis. Nini nakubamba pale angalia. Eh, kwani nimekaa mbaya? Aki siku uwe. Nini nakufurahisha?
Umepata.
Kama naona vitu mzuri mzuri kwa chini. Sio kwa director ni kitu tamu.
Otis, nini unacheka?
Hakuna maembe huku kwani huku
Hakuna hata nashangaa.
panda kwa miti na kula maembe na chungwa.
Kito. Giza itatupata huko.
Wewe tufanye aje lakini? Siko na plan B.
Mimi nataka tuangalie mahali tuseti tu kamera tujifiche. Umeelewa?
Mm.
Natafuta mahali kujificha kamera hiyo. Otis, shika.
Fine.
Utajieleza aje ukiulizwa wewe ni nani?
Nani?
Umekuja kufanya nini hapa?
Wakiniuliza nitajibu. Wakiniuliza nitajibu.
Mtajibu?
Eh, wakituuliza sisi ni akina nani, tutapata jibu. Ita depend na approach yake, unaona, si ndio Val? Eh, akitu approach vibaya, tutajua kitu tutasema. Akikuja na njia poa. Eh?
Unajua sisi tumekuja kwa boma wenyewe tunajikalisha.
Tunakaa ni kama kwetu.
Hatuna haraka.
Huku hata hawa watoto wanakaa kufanyishwa kazi mingi, si ndio?
Ni kama huku kuna kazi mob sana.
Eh, hizo nguruwe kai ni mob.
Huku kuna kazi mingi.
Sasa unakulanga nguruwe? Unakulanga nyama ya nguruwe?
Ama Muslim.
Kulanga nyama ya nguruwe? Wewe Beki? Beki hakuna kitu kulanga.
Au, nafikia mimi nakuanga picky sana. I am very picky.
You are missing a lot. Kulangi nyama.
Nguruwe ni rare unless nisijue. Upike na nisijue, but sipendi juu ya harufu.
So wewe kupika ndio shida.
Eh, sipendi ikipika siwezi kula.
Na wewe mwenyewe ukipika?
Siwezi. Ai, hiyo hapana.
Beki hakuna kitu ya kulanga maana acha.
Uko sure? Uko sure? Mbona useme hivyo?
Nasema niko sure kama
Our people tuko hii place na hakuna mtu.
Kuna mtu
We will keep waiting until someone comes.
Nguruwe hukuliwa na mchele ama na ugali ama hiyo karangwa aje dry fry ama
Mimi sikula hiyo nguruwe, so sijui. Sijui ufanyiwa aje. Sijui inafanya kitu kula pork.
Pork ni nini?
Sio poko, nguru, pork. Eh.
Pork.
Nguruwe.
Pork, nguruwe.
Nguruwe mimi sikulangi Hata ikataliwa kwa Biblia.
Kwa nini? Unaona venye unakaa tu kwa mvua, acha tupatwe. Acha tupatwe, weka tu hivyo. Wewe ngoja tu. Utatolewa mbio.
Kwa kweli?
Eh.
Mimi niache hapa.
Ati niacheni tu, mi bora sitaulizwa na mtu. Marcus ni protect.
Ah, me I'm a gentleman always.
Always.
Nakuprotect.
Protect na nini? Una silaha.
Hii bado ni silaha.
By the way, madam fulani amepita. Ameingia huko kwa manguruwe.
Sijaona mtu.
Hujaona mtu? Ah, pita kama umeangalia na huku.
Sijaona mtu.
Na madam amepita.
Umeficha wapi kamera?
Nimeificha hapa. Nimeificha huko.
Acha tungoje ngoje.
Yesu tuombe baba.
Aki mnacheka. Unajua mimi niko hivi, nashtuka.
Ah, kitu fani ni hii. Hiyo imagination mtu yoyote tu akuja hapa hivi atulize.
Hapo kumefungwa. So unaona nguruwe zinalialia huko. Ama mwenyewe ako huko. Hatuwezi jua.
Mwenyewe.
Mimi sijui sasa tuko na nini
Unajua mwenyewe wewe, unasema labda mwenyewe ako huko unamjua.
Ananyonga nguruwe.
Hizo nguruwe ni mingi.
Ananyonga nguruwe.
Situbai moja. Kadogo tukajilele. Ah, si naongea na wewe.
Ati nini?
Ama tumwambie tumekuja kununua nguruwe.
Ehe, by the way.
Tumwambie akikuwa mkali tumwambie tumekuja kununua nguruwe.
Ya tumwambie sisi tunanunuanga nguruwe za kuuza. Tulikuwa
Tunafanya karibu niseme tunafanya farming.
Dogi yenyewe ndio hiyo kitu.
Na ile
Ukiona dogi inakuja mwenyewe ako heri. Mwenyewe anakuja sasa. Kama sinamaliza kurasa kukusifu. Lakini Mungu atusaidie mtoto tuweze kumpeana, si ndio?
Unataka tu peane mtoto ni kama ako kwa mikono zako, ni kama wewe ndio unampeanga food.
Wewe unapenda ukata.
Unapeana tu hivyo.
Beki hatuwezi ishi pamoja.
Na mimi na wewe hatuwezi, ni ngumu. Mimi kwanza
Lakini mnaweza mnazoeana tu by the way.
Sasa Beki nikupeleke kwetu.
Ushago.
Yeah.
Nikalime.
Wacha Beki nikwambie. Ukienda kwetu, yani nyamaze tu.
Tumchoreshe form za weekend kwanza.
Weekend aje?
Za busa.
Ati busa.
Unajua kwetu watu wanakunywanga busa.
Wanakunywa busa. Busa ni gani ile inakaa uji au itama inakaaje?
Kuna uji white na nyeusi.
Na kuna keg. Busa ni gani kati ya keg na busa?
Hiyo keg.
Hiyo keg ndio busa.
Uweza wewe unakunywanga keg. Lakini Beki wewe kuna siku tulikukuta na bangi.
Hiyo ni uongo. Huyo DCI wako ndiye aliweka kwa mfuko wangu. Vile alikuwa anaingiza mikono kwanza alikuwa ananibo.
Alikuwa anakushika.
Alikuwa ananibo. Mimi sipendi hivyo vile alikuwa ananihandle. Sikufurahishwa na hiyo kitu.
Na wewe si ulikuwa umekosa?
Nini?
Ulikuwa na
So ulikuwa umekosa.
Ni kofi nilikuwa naogopa kupigwa ndio maana nilinyamaza.
Ulikuwa umekosa, ulikuwa
Lakini si ulikuwa na makosa.
Makosa gani? Makosa gani?
Wewe ulikuwa na makosa. Sasa wewe utaanza aje kutusi mtoto mwambie aende?
Ah. Mmeanza tena hizo story na ziliisha. Si uliambiwa na mafans waache kuniingililia. Sasa mnafai kuniingililia.
Tunaongelea kitu yenye ilipita.
Sasa hivi mnafaa mniambie vile nitapata bwana, si venye hapa mnashinda hapa venye sijui naangalia Sheila.
Wewe unataka bwana mwenye anakaa aina anakaa
Anakaa anakaa kama wewe.
Wewe achana na Beki. Baby na kisi hadharani. Kwani boma haina mtu, ni manguruwe tu. Jamaa ananyonga nyonga manguruwe huko.
Mto, tunaenda when?
Yeah. Ati? Hakuna jamaa anakuja kwa. Sasa acha tuongee na yeye. Ah. Ni aje bro?
Poa sana.
Tumekuja tukakaa hapa tukashindwa, hakuna mtu. Tunasikia tu nguruwe zikipiga kelele huku.
Eh, mimi ndo niko tu hapa peke yangu.
Oh, uko hapa peke yako? Oh, so bro, kuna mambo tunafanya pale kidogo na hatuna ubaya na wewe. Lakini kuwekelea kitu kidogo tu, usishindwe ni kanini. Nikukuwekelea. Uko tu hapa?
Yeah.
Tumetembea tembea kidogo, tumetoka maeneo fulani tukakuja huku na kuna tujajua kuna mahali tunaenda, tumekuja hadi hapa. Tujue wenyewe hapa. Wewe ni wa hapa?
Ah, pia mimi wameniandika, wameniajiri tu hapa, nafanya kazi ya nani nguruwe hapa.
Oh, wewe ndio unalinda hizi mimea minyama.
Hizi ma yeah.
Oh, so ndo unalindanga hizi nguruwe.
Yeah.
So ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa sasa nimefunga kazi ndo na nyumba.
Oh, unatokea?
Yeah.
By the way, pia masaa imeenda. Sasa bro, sisi tumetoka mbali kidogo. Kuna kitu tumekuja wenyewe, kama wewe umeandikwa tu kazi hapo. Wenyewe wako?
Wenyewe wametoka wameenda harusi mahali.
Oh, wameenda harusi.
Eh,
Walienda harusi wapi?
Hapo sijui, lakini wametoka asubuhi hivi.
Walitoka asubuhi.
Lakini wanarudi.
Wanarudi ama hawarudi?
Saa hawajaniambia. Unajua sisi kama wafanyikazi hatuwezi tukaambiwa vitu.
Hamwambi wangu sana. Lakini walikuambia kitu yoyote? Yaani walikuambia wewe ufanye mambo yako na uende.
Eh,
Sasa uko sure kaa wanarudi?
Siko sure.
Because do you think hata kama tumechoka unafikiria aje? Anasema wenyewe wameenda harusi. Hawako.
Unajua wanakuanga lini specific?
Wanakuanga Juu kesho ni Sunday.
Lini unajua wako. Eh, kesho ni Sunday. Alafu huwezi wasumbua Sunday. Kesho wanaenda church.
Kesho huwezi expect kupata mtu.
Ni lini tunaweza panda?
Sawa, hao si unaelewa madosi wanakuanga 24/7 hawako wako, lakini kitu yenye niko sure Wednesday wanakuanga.
Wednesday.
Eh,
Wednesday wanakuanga free.
Wednesday wanakuanga tu off, wanakuanga kwa boma
Eh, wanakuanga
Okay, sasa wanatokanga wote ama ni mmoja anatokanga anaacha mwingine?
kuanzia morning.
Wanatoka wote.
Oh, wanatokanga wote.
Yeah.
Sasa kai, so tukitaka kuwapata vizuri tufanye aje? Because tumetoka mbali na kwa wanatokanga asubuhi ya saa ngapi?
By saa kuna mwenye anatoka saa 1 kaa bibi wa mdosi wangu, then mwingine anatoka saa 3.
Saa 3.
Eh, then watoto wake wanatoka saa 5 hapo.
Si tukuje Monday mapema. Si.
Tukuje Monday mapema saa 2, saa 2 tu.
tuwapate wote.
Hata Hata tukipata tu mmoja hakuna shida.
Hapana, kama kuwa saa 1 tutampata. Eh. Tutatushtua, tutatupia namba. Ama unaogopa?
Namba yangu ama ya wadosi?
Namba yako.
Sawa sawa, haina shida.
Sasa bro, before tuende, kuliko tuende na tukose kurudi venye tutarudi, before tuende, kwa nataka tukukuuliza swali kimoja tu. Tumetoka mbali na lazima pia tunaenda tupate information kidogo ndo tukue maybe na hopes za kurudi, na maybe tunaweza kuuliza kitu tukue tunakuletea shida, sababu pia umeandikwa tu kazi hapa.
So isikuwe tunakuletea shida, lakini sisi tunataka tu tusaidie kuliko tuchome fare. Tufike Nairobi tena turudi. Unaona hiyo tutakuwa tunachoma fare.
Hata tujapiga hesabu.
Eh, tutakuwa tumechoma fare. Sasa bro, nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Kuna mtu anataka kuuliza hapa, nikuulize kama umeiona huyu msichana, si kwa ubaya tu, kama unamjua utuambie, na kama haumjui pia unaweza tu tuambia, sababu hii ndio imetuleta huku. Weishi yako kwa hii simu ama hiyo simu nyingine? Kuna katoto zidi hiyo simu yangu ingine tuone iko na nani? Nisaidie hiyo simu yangu ingine iko wapi? Tuone kama umewahi muona ni sawa, but kama hujai muona, umekaa hapa muda upi sahi?
Sasa hizi ni kama miaka 5 hivi.
Umefanya hapa miaka 5?
Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Huko Shamakhokho.
Wewe unatoka Shamakhokho?
Shamakhokho.
Yeah.
Oh, ubolo mundu mluya?
Yeah.
Bola hembulile papa.
Sendo.
Ndio lio.
Yeah.
Sasa bro, tunatafuta huyu mtoto huyu. Aka katoto umewahi kaona kwa hii familia, yani kama umewahi kaona tu. Umewahi kaona aka kasichana?
Msichana namjua ni Shiro.
Anaitwa Shiro, si ndio?
Yeah.
Unajua jina yake ni Shiro?
Yeah.
Unajua unaweza kuwa unajua mama yake jina?
Mama yake anaitwa Ann.
Wanatoka wapi?
Huko Murang'a huko.
Ni watu wa Murang'a. Bro, hatuna ubaya. Na maybe kenye tumeongea hapa na wewe, kama wenyewe wako ni sawa, kenye tumeongea na wewe hapa wacha kiishi hapa. Tuna ubaya, ni ile tu tunang'ang'ana ng'ang'ana pia hivi wa bla bla tu. But I think utani promise kila kitu itakuwa fit.
Sawa.
So mimi ndarudi hapa Monday. Hata si eti wacha tu haikuhusu, hata wewe usiwahi. Wacha mimi nikuje niongee na wao. Juu kama ingekuwa ni kitu ati bla ningekuambia, but hata maybe I don't know, but hata hakuna haja waambie ati mgeni alikuwa hapa. Ilikuwa tu surprise yao. Na si vizuri mtu aambie mtu surprise, unaona? So ukiwaambia surprise tutakuwa tumechoma. So Monday asubuhi na kupromise tutakuwa hapa. Kama juu pia masaa imeenda na unasema hujui kama watakuwa. So Monday mapema tutakuwa hapa, sawa?
Sawa.
Wacha mimi nimesema asante bro, Mungu akubariki na akubariki kabisa.
Sawa sawa.
Wewe endelea, wewe chapa kazi, nataka kusalimia huyu.
Thank you.
Wewe chapa kazi bro, usichakue kazi. Hata kama ni kulisha hizi, bora unapata kidogo, si ndio? Kienda Western salimia watu wa nyumbani. Beki tuende. Mimi nimesema asante my people. Usikate kwanza director, usikate. Usikate. Oh, pia unatoka sasa?
Yeah.
Oh, basi tutoke pole bwana. Nani tusonga hapa nimalizie tu hapa kwa sababu ya hapa hivi tutoke, tutoke, tutoke. Mwenyewe anatoka tutoke. Mwenyewe anatoka. Chukua tu kamera tutoke. Mwenyewe anatoka, chukua kamera tutoke. Kuja tu hapa, chukua kamera ukuja hapa. Nataka kumalizia hapa.
Kange sitawelenya nacho.
So my true fan, nimesikia venye imekuwa hayuko, nasikia wameenda sijui harusi wenyewe watakuwa ati kesho ama ajui wanarudi ama hawarudi, na hatuwezi kaa huku mpaka jioni, so itabidi turudi tena kwa Nairobi. Tutarudi siku ya Monday, so tutarudi Monday. I think hata leo hii video itaingia Monday yenyewe, si ndio? Hii video itaingia Monday yenyewe, so tuseme tu kama tutarudi Monday, lakini video imeingia Monday. So kwa video acha tuseme tunarudi huko leo, lakini tumeishoot siku ya Saturday. So wacha turudi huko Monday, sababu pia hatuwezi lala huko ama hatuwezi kaa huko. So mimi nimesema whichever time you have been watching Tukitoa Smart KE TV, tumesema thank you, na huyu jamaa ametuambia ameiona huyu mtoto. So tuko na ka evidence kidogo na ka experience kidogo kenye tumeona, so tukirudi tutakuwa sure na kenye tunarudi nacho. So mimi nimesema asante, wacha tuende tuchukue wao wenye wako pale, si turudi tushachua place na tutarudi. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.